Tulipokea ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka jana. Ndio hela ilikuwa imeingia katika akaunti ya kituo. Katika akaunti ya kituo shilingi milioni 20 ni kwa ajili ya ujenzi wa choo. Lakini kuanzia mwezi huu wa 8 tulianza kuanza kutekeleza mradi ambapo ni pamoja ni kuchimba mashimo na kuchimba msingi pamoja na kukusanya vifaa vya ujenzi ambapo pamoja ni tofali, mchanga na mawe. Kwa mradi kutoka mpaka tulipofikia hapa umegharimu shilingi milioni 19, ambapo katika hiyo hela ya milioni 20 ilikuwa pamoja na kumlipa fundi. Kwa fundi bado hajakamilishiwa hela yake, lakini kazi bado inaendelea ya ujenzi.
Na mnategemea kukamilisha lini?
Mradi itegemea kukamilisha ni mwezi huu, lakini kuna changamoto ilikuwa imejitokeza ya fedha, upungufu wa fedha ndio hiyo kusababisha mpaka tukashindwa kukamilisha mradi kwa wakati.
Kwa hiyo upungufu wa fedha ambao ni shilingi ngapi mnafikiri zikija zitakamilisha ujenzi?
Sasa tumepiga gharama kama ni kiasi gani, kwa afadhali tujapiga gharama bado, lakini nategemea kama ingekuwa hata milioni
Kitu gani bado hakijafika? Ingekuwa kama shilingi ngapi?
wake. Katika vitu ambavyo bado ni singboard pamoja na milango na madirisha tu ndio tulikuwa tunafeli, lakini vitu vingine vyote vipo.
BOQ.
Ilikuwepo
Na BOQ ilikuwa inasemaje?
BOQ ilikuwa nasema ilionyesha nini zote gharama zote za nini
BOQ ilikuwa inasema tunahitaji shilingi ngapi?
BOQ. Maana kwa gharama za vyoo vya walemavu kidogo tulishindwa kuchukulia hapa mpaka tuagiza Mbeya
Sasa huwezi ukajenga bila BOQ. BOQ ilikuwa inasema gharama ya mradi huu ni shilingi ngapi?
ni shilingi milioni 20.
Milioni 20.
Ndio.
Kwa nini imeshindikana sasa kama BOQ inatuambia hivyo? Lakini BOQ ni mhandisi amehakiki kwamba vifaa vyake bei ni hii, ubora wake utakuwa ni huu unaoeleweka, na kwa hiyo vikija na yani mhandisi anakuwa ameangalia bei ya vifaa, aina ya vifaa, leba kwa maana ya ujenzi.
Ndio.
Kwa hiyo anasema vitakamilika, lakini bado tunaona kuna nguvu ya wananchi imeingia, ambayo kama watu wamechimba, mhandisi atakuwa alipiga mahesabu, kwa sababu kwenye BOQ atakuwa ameonyesha msingi kuchimba ni shilingi kadhaa, mawe ni kiasi kadhaa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo inakuwa tena imeokoa fedha ambayo tungetumia kwa fedha ya serikali. Hata hizo tripu 6 za mawe, 3 za mchanga za wananchi, ambayo BOQ inatakiwa ionyeshe kwamba ni sehemu ya hizo fedha. Sasa ukisema
Sasa kwa nanilia kwa hiyo BOQ haikueleza baadhi ya vifaa, maana ilieleza tu vifaa vya kiwandani basi.
sasa utaanzaje ujenzi wakati huna uhakika na kukamilisha hilo jengo? Ukiamini utalikamilishaje? Kwamba litaishia njiani alafu inakuwaje? Maana nadhani fedha iliyotolewa ilikuwa ikamilishe.
Ndio.
Mradi huu ni mradi upi? Ni mradi unaitwa okay, ni fedha kutoka
Ni mradi wa choo. Bilateral, hiyo ni kwa ajili ya vyoo tu kutoka serikali kuu.
serikali kuu. Mradi upi?
Ni bilateral wash. Wash masuala ya vyoo.
Ni wash au swash?
Yes. Wash.
Wash. Okay. Maeneo mengine wamejenga, nadhani miradi haikutolewa Ileje tu.
Ilitolewa sehemu zote.
Je, ni kote miradi imekwama au huna taarifa?
Sijajua sehemu nyingine, lakini kwa sehemu zote ilikuwa tunasuasua hivyo hivyo. Sio maana kwa wilaya yetu hii kidogo changamoto ijitokeza ni jengo pia, wanasema jengo lilikuwa ni kubwa kuzidi gharama.
Wapi? Sehemu zote kwa maana ya
Maana jengo letu inaonekana ni kubwa kuliko ile hela. Maana ndio maana
Hapakutolewa, manake kunapotolewa miradi inatolewa pia na michoro.
ndio.
Na michoro huwa hatubuni ya kwetu.
Ndio mchoro ndio ulikuwa hivi hivi. Ndio.
Serikali inatoa michoro yake.
Ndio.
Kwa hiyo inapotoa michoro yake na kutoa fedha, ina hakika hizo fedha zitatosha.
Kamilisha mradi ndio. Lakini kwa changamoto ijitokeza, sisi hapa mradi wetu unaonekana kwa wilaya yetu majengo ni makubwa kuliko wilaya nyingine.
Wewe ongelea wa kwako, maana usiongee ya Chembe, wewe ongelea ya kwako.
Ndio. Ndio.
Kwa nini iwe kubwa na mchoro ni mmoja?
Tumika maana ndo tunaendelea, maana mafundi wanaendelea na kazi.
Yaani kwa hela iliyopo maana hivyo hakuna uwezekano wa kuvitumia.
Uwezekano upo, maana kuna hela ambayo ilisema tutaitumia ya kituo walisema.
Kwa maana ya mradi haujakamilisha vyoo.
Ndio. Kwa hela ile haijakamilisha vyoo bado.
Ni kweli mheshimiwa, kama alivyozungumza mtaalamu, fundi aliyekuwa amepewa tenda ya hili jengo ni fundi mkongwe tu ambaye anafanya kazi ndani ya wilaya hii. Alipewa tenda kwa kufuata sheria na taratibu za serikali. Akawaleta mafundi wa kufanya kazi hapa, wakaendelea na kazi. Tatizo kuja kujitokeza, ilionekana yule fundi akichukua fedha hawalipi wale mafundi wanaofanya kazi, na bahati mbaya akawa yeye kwenye eneo la site hafiki. Wakifanya kazi anachukua fedha, hawalipi fedha ya kutosha. Wale mafundi wakaanza kuonekana kuleka kutokuja kufanya kazi. Tulijaribu kumfuatilia kwa mapana na marefu, ikaonekana tunashindikana, tukaomba msaada kwa mkuu wa wilaya. Kampigia simu, kamwelekeza, akaja. Kafanya fanya kazi kidogo tena katelekeza mradi. Kama kuna uwezekano huyo fundi kama bado anaumwa, basi tuombe msaada wa mafundi wengine ili jengo, kwa sababu vifaa ni kweli vipo, lakini kazi haiendi. Na kinacho yani changamoto ili jengo toka limeanza,
Sasa taarifa tumepata usiku.
tunaingia kwenye michakato ya uchaguzi, huu ujenzi unaendelea mpaka leo unaendelea.
Taarifa tumepata usiku.
Shida ni hawa mafundi.
Zinahitajika shilingi ngapi ili vyoo hivi vikamilike?
Kwa hivyo kukamilika, hata tukipata milioni 5 tunakamilisha 5.
Milioni 5.
Tunaweza kukamilisha, ndio kwa makadirio hapa.
Unajua gharama ya choo Tanzania cha umma kinajengwa kwa shilingi ngapi tundu moja la choo?
Sijajua.
Mimi ninafahamu kwamba tundu moja la choo Tanzania nzima linajengwa kwa shilingi 1,100,000. Hiyo ndo bei ya choo tundu moja kimekamilika. Kwa hiyo unaponipa mimi 6,600,000 nakamilisha matundu mangapi? Matundu 6. 6,600,000. Kwa force account matundu 6 yanatakiwa yakamilike. Sasa napata tabu kama ni milioni 20 matundu 7 hayakamiliki. Pamoja na kwamba kuna corridor, kuna nini, lakini milioni 20 kwa nini yasikamilike vyoo? Kwa nini matundu 7 haya yasikamilike? Uliza kokote. Kuna standard ambazo zipo nchi nzima. 1,100,000 inakamilisha tundu moja la choo. Unapopewa milioni 20, milioni 20 unakamilisha darasa limekamilika na una madawati 15. Unapokuwa umekamilisha boma, unahitaji kukamilisha boma, unapewa shilingi 12,500,000 darasa. 12,500,000 darasa linakamilika, na ni nchi nzima. Ukisema bwana, sisi tumekamilisha boma, tunahitaji tumejenga boma, tunataka kukamilisha, wanakupa hizo hela ndio likamilike. Kwa mimi nadhani hapa patakuwa kuna shida mahali fulani kwenye usimamizi wa hizi matumizi ya fedha hizi. Kwa hiyo nadhani tuna haja, wewe inawezekana ni msimamizi tu, lakini nadhani wewe mhandisi, watu wa manunuzi, lakini nadhani kuna kamati ipo iliyokuwa inasimamia ujenzi wa vyoo.
Ndio kamati zipo.
Watu wangapi?
Maki kamati zilikuwa kamati tatu.
Sawa.
Ndio.
Kuna wajumbe wa hapa ambao wapo mlikuwa mnawashirikisha?
Wajumbe hapa kwa kuwa tuko tujiandaa, ila yupo tu mmoja.
Wapo wangapi wajumbe? Kamati zilikuwa na wajumbe wangapi?
Kamati zilikuwa wajumbe 6 pamoja na watu wa halmashauri. Inategemea na samaki kila kamati, kuna kamati ya mapokezi, ujenzi pamoja na kamati ya manunuzi.
Wananchi wako wangapi hapa?
Wananchi wapo pia.
Waliokuwa wanashiriki?
Ndio. Kwa hapa hawapo.
Diwani, nitaomba nikutane na mjumbe mmoja wa kamati ya manunuzi kama yupo.
Na
Mjumbe mmoja kwenye kikao pale.
sawa
Yaani kama yupo mimi nikutane naye anieleze wamefanyaje mpaka tumeshindwa kufikia malengo ya kukamilisha hivi vyoo vya wash kwenye hii zahanati ya Mlale.
sawa.
Kwa sababu mimi haingii akilini kwa fedha hiyo iliyotengwa kwamba vyoo havikamiliki. Haingii akilini. Sijui kama wewe diwani unaridhika.
Mheshimiwa mbunge, na nadhani kwenye swala hili la vyoo,
Mwenyekiti wa kijiji yupo?
Hayupo.
Hayupo.
swala hili la vyoo kwa kweli ni
Mtendaji?
Nipo.
Inawezekana nikafanya ukaguzi hapa tu ukatosha tukaenda kwenye kikao. Nikawa nimepata majawabu. Nini kinaendelea?
Maana wewe ndio serikali hapo.
Ndio.
Shida ni nini? Au hakuna shida, unaona kuko sawa sawa?
Hakuko sawa sawa.
Tatizo ni nini?
Hakuko sawa sawa. Tatizo ni mafundi. Maana tunapokuja hapa, tunapokuwa tumeagizana na mafundi kuwa waje, utakuta hawafiki.
Mafundi hela zimeisha. Lakini hela zimeisha.
Kwa upande wa fedha bado hatujapewa taratibu kuwa zimeisheje, kuandika ule mlolongo wa manunuzi. Wayaje tuangalie zimeisheje hizo fedha ili na sisi tulizie kiofisi.
Wanaotoa fedha.
Ndio,
Lakini fedha ya mradi hawa wenye kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi walikuwa wanashirikishwaje kuhakikisha kwamba fedha?
Maki wenyewe sisi hapa tuko na kikao tunawaelekeza kwamba vifaa hivi na hivi vinahitajika. Maki tunaenda kule moja moja kwa mkandarasi anasema vifaa hivi vinahitajika. Kwa hiyo inatakiwa mkae na kamati yako yaidhinishe vifaa kwamba
Kuna mahali walikuwa wanahakiki kwamba vifaa vinavyoandikwa ndivyo vinavyonunuliwa au walikuwa wanashirikishwa katika kufanya manunuzi?
kulikuwa na mitasari ipo. Mitasari ipo, ilikuwa na kikao cha mitasari. Kikao. Ndio.
Haya. Diwani, hapa bwana nadhani hatujakaa sawa.
Naam.
Milioni 20 matundu 7 kukamilika. Wananchi lazima tukubaliane. Choo matundu 7 hakijakamilika. Choo matundu 7.
Sawa.
Lakini katika hayo matundu 7 wananchi ndio wamechimba mashimo, wameshiriki kuchimba msingi, lakini wameshiriki kuleta trip ngapi bwana?
Ndio. Sita.
6 na trip 3 za mchanga.
Tatu.
Sasa sijui mchanga hapa tulikuwa tunahitaji trip ngapi? Sijui mawe tulikuwa tunahitaji trip ngapi? Lakini bado hatujamaliza. Sawa.